Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Katika jalsa letu hii tutazungumzia juu ya swala la utukufu na hadhi ya Uislamu ambayo kwa mujibu wa riwaya zilizopokewa yaonyesha kuwa kuna kipindi ambacho dini ya Uislamu kama dini hupoteza ubora, mafunzo yake yakaingizwa baadhi ya mambo ambayo siyo ya Kiislamu, ama kwa makusudi au kwa njama za maadui wa Uislamu, lakini wakati mwingine ikawa ni katika tafsiri mbaya zinazoendelea kutokana na baadhi ya watu wanaopata fursa katika jamii ya kuweza kuwa wahubiri na wakasikilizwa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenukuliwa akisema, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'atin sana man yujaddidu laha dinaha. Maana ya hadithi hii ni kwamba katika kila mwanzo wa miaka 100 au mwisho wa miaka 100 Mwenyezi Mungu atamuinua mtu ambaye mtu huyo atakuja kuyatilia nguvu mafundisho ya Uislamu, ikimaanisha kuwa ama mwanzo ama mwisho ni wakati dini inapokuwa imepungua. Dini inapokuwa imepungua kwa maana ya kwamba watu wamejitenga na dini, iwe ni mwanzo au ni mwisho, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaachwa na kupuuzwa, maagizo ya Uislamu yanayotakiwa yatekelezwe na umma wa Uislamu yakapuuzwa, badala yake watu wakashika njia isiyokuwa ya Uislamu, ujinga ukatawala na mambo ya uzushi mengi yakaingizwa katika Uislamu. Basi ni wakati huo Mwenyezi Mungu humleta mtu ambaye huja kuyajadili yale mafundisho ya Uislamu na kuelekeza kwamba haya mliyokwenda nayo sio mliokwenda nayo, yaliyo sawa ni haya. Katika muktadha huo, ipo hadithi ambayo inaeleza kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba zake. Alikuwa akielezea juu ya habari ya kutoa zaka, kuchangia katika Uislamu, maendeleo yake, na almuhimu ilikuwa ni mambo yanayohusiana na kutoa. Lakini mwisho wa mazungumzo hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa aya akisema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Akawaambia maswahaba waliokuwepo pale kwamba ikiwa mtakengeuka, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine badala yenu, nao hawatokuwa kama ninyi. Hiyo aya inapatikana katika sura ya 48, Suratu Muhammad, aya ya 38. Katika riwaya hiyo sahaba Abu Hurairata radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr, ametoa maelezo kuhusu aya hiyo. Anasema watu waliposikia maneno hayo walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Huraira, qala an-nasu min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, man haulai alladhina dhakara Allahu fi qawlihi wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum wa in tatawallaw yani an ta'atihi yastabdil bikum man yakunu muti'an lahu azza wa jalla, kwamba watu waliokuwa katika hadhara hiyo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamuuliza Mtume, aya hiyo ina maana gani? Hawa watu ambao Mwenyezi Mungu anasema ikiwa sisi tutakengeuka kufuata mafundisho, Mwenyezi Mungu atawaleta hao watu watakaokuwa ni wenye kumtii yeye Mwenyezi Mungu, na kisha Watu hao hawatokuwa mfano kama sisi, yani watakuwa ni watu bora zaidi kuliko sisi. Ni wakina nani hao? Wamemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakala Abu Huraira akihadithia akasema, wakana Salmanu Farisiyu bijanbi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati mazungumzo hayo yakipita, Salman al-Farisi alikuwa amekaa ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana qariban min an-nabii, alikuwa yuko karibu na bwana Mtume. Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, fadaraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhidha Salmana. Alipoulizwa swali hilo, Mtume alimpiga kwa mkono wake kama ishara katika paja lake la huyu aliyeitwa Salmana al-Farisi. Na mfasiri anasema wa muradi dharbihi sallallahu alayhi wasallam, au maana ya Mtume kumpiga kwa mkono wake Salman katika paja lake, huwa al-isharatu lahu biltifati ilayhi, ilikuwa ni ishara ya kutaka watu waone na wamuone ni nani huyo ambaye Mtume amemwelekea na kumshika kwa mkono wake. Waqal, na akasema Mtume, hadha wa ashabuhu, kwamba hao watu ambao watakuja kuinua hii dini watayahuisha mafunzo ya Uislamu baada ya kuwa Waislamu wameyatupa, wataupa Uislamu heshima na hadhi yake baada ya kuwa hadhi yake imepotea. Basi ni huyu Salman al-Farisi pamoja na kaumu yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha wa ashabuhu, huyu Salman pamoja na kaumu yake. Kisha hakuishia hapo bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halafa nabii, wanasema Mtume alichukua kiapo akaapa, akasema walladhi nafsi biyadihi, yani uksimu billadhi hayati wa ruhi biyadihi, wadhalika bi anna Allaha huwa alladhi yamliku al-anfusa wa kathira ma kana yuqasimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadha al-qisam law kana imanu manuta ay muallaqan bi thuraya, laiti kwamba imani ingekuwa imetungikwa. Anasema Mtume, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, ya kwamba lau imani ingekuwa inategemewa, yani kushikamana na kilimia, na kilimia ni jina la kundi la nyota ambalo watu wakati huo walikuwa wakilifahamu. Basi kama imani ingekuwa imetungikwa katika kilimia, basi bila shaka watu kutoka Uajemi, watu kutoka Iran, wao wangeikamata imani hiyo. Yani ilichukuliwa au ingekuwa inanunuliwa au ingekuwa inapatikana kwa kuinyakua kutoka juu, basi Waajemi ndio ambao wangeweza kuichukua hiyo imani. Na hii ni dalili ya ushupavu na uwerevu wao na jinsi wanavyouchukulia uzito mafunzo ya dini ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, aya hii inathibitisha kwamba ni Waajemi ndio ambao watakaokuja kuleta hadhi ya Uislamu, watakaoleta utukufu wa Uislamu pale ambapo Uislamu na hasa mataifa ya Kiislamu yatakapokuwa yameachana mbali kabisa na Uislamu. Fadhila la Salman al-Farisi kama sahaba wa Mtume ambaye alikuwa asili yake ni Muiran zimeelezwa mara nyingi katika hadithi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kulizungumza hii leo, tunazungumzia ulimwengu ambao tulionao kwa hivi sasa, na hasa mataifa ya Kiarabu yamejitenga mbali kabisa na mafunzo ya Uislamu katika hali ilivyo hivi sasa. Kwanza, kosa la kwanza ni Waislamu hasa mataifa yao kuwafanya maadui wa Uislamu kuwa ndio walinzi wao. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili ni kuwa chini ya taa ya mataghuti. Mataifa yote ya Kiislamu hayafanyi jambo lolote isipokuwa kwa kupewa amri ama kutoka Uingereza na hususan kutoka Marekani. Tatu, kuingia mikataba ambayo utekelezaji wake ni dhahiri kuwa ni kuupinga Uislamu. Kwa mfano, ziko nchi za Kiislamu ambazo zimeingia katika mikataba na maadui wa Uislamu ya kuwa nchi hizo haziwezi kuwaunga mkono Waislamu wenzao wa Falastini katika kupigania nchi yao, lakini pia hazitoshiriki katika ukombozi wa msikiti mtukufu wa Al-Quds. Ziko nchi za Kiislamu zina mikataba hiyo na Wamarekani na Waingereza. Nne, nchi za Kiislamu zimeacha Uislamu kwa kutapanya mali nyingi katika mataifa yote duniani kwa ajili ya kujenga chuki na hasama baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, ili wakati Waislamu wanapokuwa wamo katika migogoro yao wao wenyewe, maadui zao waweze kutukua nguvu na kuweza kuwadhalilisha na kuwarejesha chini, wakati wenzao wa mataifa mengine au jamii ya watu wengine wakiendelea kufanya maendeleo na kujiimarisha, Waislamu wao watakuwa wanagombana wao wenyewe kwa wenyewe. Tano, katika hali ya aibu na fedheha ya kujiweka mbali kabisa na Uislamu, ziko nchi za Kiislamu ambazo zina uhusiano wa kidiplomasia, kibiashara na hata kiulinzi na adui mkubwa wa Uislamu anayeua watoto wachanga, wazee, wa kina mama, wanawake na watoto katika ardhi tukufu ya Falastini. Vitendo vyote hivi vinakiuka maamrisho ya Uislamu na kwa ujumla ni kuukufuru Uislamu na kukiuka haki za msingi za kibinadamu. Hayo yote ilikuwa ni wajibu wa Waislamu kuyatekeleza, lakini Waislamu wamejiweka mbali na hayo. Bali hata zipo nchi za Kiislamu ambazo wakati Waislamu katika Falastini zaidi ya Waislamu 35 36 elfu hadi sasa wamekufa katika msiba huo, wakati maiti za Waislamu zikizikwa kwa kutumia matrekta katika mashimo, mauaji ya halaiki. Baadhi ya nchi za Kiislamu tena zenye utukufu na historia ya Uislamu ndio kwanza wanaalika waimbaji na wacheza show kutoka nchi za Magharibi na Marekani kwenda kufanya show na kufungua vilabu vya pombe na vya densi kusherehekea mauaji yanayofanywa na maadui wa Uislamu ambao wao hawa ni marafiki zao. Nukta ya sita, ili kupata uthabiti wa kauli ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Wairani watakaorithi kazi iliyowashinda Waislamu wengine na hasa mataifa ya Kiarabu, ni kwamba kazi ya kuutukuza Uislamu itafanywa na dola iliyopo madarakani hivi sasa huko Iran, na kwamba tokea pale mapinduzi ya Kiislamu ya Iran yaliyoongozwa na Imamu Khomeini mnamo mwaka 1979, taifa hilo la Kiislamu halijapata kuwa na uhusiano wa aina yoyote ile na Marekani wala Israeli. Saba, wakati madola ya Kiislamu yakipigana vikumbo katika mlango wa kuingia katika kasri za Mazayuni kutaka urafiki na ushirikiano, Irani ya Kiislamu haujapata kutambua uwepo wa taifa hilo kabisa, na inasema taifa hilo la Israeli lilianzishwa kama mradi wa mataifa ya Magharibi ili kuangamiza Uislamu na kuwa ndio njia ya mataifa ya Magharibi kupitia ili kupora rasilimali za Waislamu katika mataifa yao wakati litakapokuwa likianzisha mizozo kila siku. Na huu ni mwaka wa zaidi ya 75 au 76 sasa tunakwenda Mayahudi toka walipovamia ardhi ya Falastini na kuanzisha migogoro ya siku zote na kuwaua wa Falastini bila hesabu na bila kuulizwa na mtu yoyote. Nukta ya nane, katika umri mdogo wa mapinduzi ya Kiislamu, taifa la Iran limefanya bila kuchoka juhudi za kutaka mataifa yote ya Kiislamu kuja pamoja kumkabili adui na kuepuka kujenga chuki na hasama baina ya Waislamu kwa sababu tu ya kuhitilafiana kwa madhehebu zao. Toka awali ya mapinduzi ya Kiislamu miaka 45 iliyopita, mataifa ya Magharibi kwa ujumla wake yakiongozwa na Marekani yameiwekea Iran ya Kiislamu vikwazo vya kila namna kwa shabaha ya kuiangusha dola hiyo. Lakini badala yake na kwa kufuata mafundisho ya Uislamu, viongozi wa dola hiyo kwa ushirikiano kamili na Waislamu wa taifa hilo wamevifanya vikwazo hivyo kuwa fursa ya kipekee ya kujiimarisha kisiasa, kiulinzi na kiuchumi, hadi kufikia hadi wa Marekani wenyewe hivi sasa kutamka hadharani kuwa hakuna vikwazo vilivyowekwa ili kuiangamiza Iran na kuiangusha serikali ya Kiislamu vilivyoweza kuzaa matunda yaliyotarajiwa. Nukta ya 10. Katika mataifa yote ya Kiislamu ni Jamhuri ya Kiislamu pekee iliyojiandaa kiulinzi kwa kutumia silaha zake yenyewe, na hakuna kambi hata moja ya kijeshi ya nchi yoyote ya Magharibi katika ardhi ya Iran. Na kwa mafanikio haya Iran imekuwa ni miongoni mwa madola makubwa duniani kijeshi kwa kiasi kwamba hakuna taifa lolote duniani, iwe ni Marekani au Uingereza na washirika wao wote, anayeweza kujaribu kutaka kuivamia au kuishambulia Iran pasipo kujiuliza kwanza. Nukta ya 11. Kama ilivyokuwa ni miujiza uliotokea wakati wa mapinduzi ya Kiislamu ambapo wananchi wa kawaida Waislamu, waumini wa dini ya Kiislamu wasiokuwa na silaha waliweza kuiangusha serikali ya Mfalme Muhammad Reza Pahlavi iliyokuwa ikilindwa na vikosi vya kijeshi, shirika katili sana la kijasusi la SAVAK na shirika la kijasusi la Marekani la CIA. Ni matumaini yetu yasiyokuwa na shaka kuwa Iran ikiwa ndio jemedari wa mapambano ya ukombozi wa Quds Sharif, bila shaka karibu wa Palestina watapata ardhi yao iliyoporwa na Waislamu kote duniani kwa maelfu watafurika kwa kuingia na kukutana katika Baitul Maqdis na kuingia katika Masjidul Aqsa na kuswali humo kama ilivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu katika kusudio la Uislamu. Nukta ya 12. Jambo muhimu zaidi kwa umma wa Kiislamu ni kujikumbusha kila wakati na kila mara kuwa ikhtilafu ni jambo linalokubalika katika Uislamu na hata ndani ya kila madhehebu ya Waislamu. Dhehebu moja ndani yake mna ikhtilafu, lakini faraka, chuki, kutengana, kuhasimiana na kukufurishana ni jambo la haramu ambalo limekatazwa katika kipindi chote na wakati wote. Tutakapokuwa Waislamu tunatawaliwa na chuki baina yetu na mfarakano baina yetu, hii itakuwa ni nafasi nzuri zaidi ya maadui kuzidi kutukandamiza na vile vile Uislamu kurudi chini mahala ambapo haustahili kuwa. Nukta ya 13. La muhimu kwetu tuungane na Iran katika vita vya ukombozi wa Quds. Ni jambo hilo halina uhusiano na madhehebu yetu. Suni tutabakia kuwa masuni, maibadhi watabakia kuwa maibadhi, mashia watabakia kuwa mashia, lakini Quds Sharif kama ilivyo Kaaba, kama ulivyo msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, ni kwa ajili ya Waislamu wote na si kwa ajili ya madhehebu yoyote. Hivi sasa wakati wa hija tunahiji Waislamu wa madhehebu yote, hatuulizani madhehebu, na ni hivyo hivyo tunavyotakiwa kufanya wakati tunapozungumzia swala la Quds, kwamba tunatakiwa tuna kadhia mbele yetu. Iran wanasema kwamba hakuna jambo linalopaswa kuwa na umuhimu wa kwanza katika jamii ya Waislamu isipokuwa ni kwenda kupambana kukomboa Quds na kuwanusuru Waislamu wenzetu wa Palestine ambao wamedhulumiwa haki yao, wamedhulumiwa nchi yao na kuteswa kwa kuuliwa, kila mmoja anavyoshuhudia. Swala la madhehebu hapa hakuna. Nasema tuungane na Iran kwa sababu ni wao ndio waliobeba vita hivi. Maadui wakubwa wa Waislamu, maadui wakubwa wa Wafalastini, maadui wakubwa wa Wafalastini wanaowapa nguvu Mazayuni kuua Wafalastini ni Wamarekani. Na hakuna nchi ya Kiarabu ambayo hakuna kambi au mikataba na Wamarekani. Saudi Arabia kuna vituo vya kijeshi vya Marekani. Jordan kuna vituo vya kijeshi vya Marekani. Qatar ndio kuna bezi kubwa, kuna kambi kubwa zaidi ya jeshi la Marekani. Nchi zote hizi ambazo zinakaliwa na majeshi ya Marekani, hizi si nchi huru. Kwanza zinatakiwa kutafuta uhuru wake, kwa sababu hazina nchi hizi uwezo wa kufanya jambo lolote isipokuwa kwa amri ya Marekani. Ni Irani peke yake ndio waliosimama kuipigania Al-Quds. Na nasema hivyo kwa kujua kwamba Ansarullah wa Yemen, makundi ya wa mujahidin mukawama yaliyoko katika ardhi ya Syria, yaliyopo katika Iraq, makundi ya mujahidin au mukawama waliopo katika Lubnan, yote makundi haya yanaungwa mkono na kusapotiwa na kuwezeshwa na Iran. Kwa hivyo basi swala la ukombozi wa Al-Quds liko mikononi kwa serikali ya Iran, serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, serikali ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Amesema endapo Waarabu wataacha kufuata misingi ya Uislamu walivyoelekezwa kufanya, na kwa sababu yao Uislamu ukarudi chini na kudharauliwa, Mwenyezi Mungu atawaacha na atawaleta watu badala yake. Watu wenyewe waliowazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni Mairani hawa ambao tunawaona leo wanasimamia Al-Quds. Wajibu wetu sisi ni kusimama pamoja nao, kuwaunga mkono kwa hali na mali ili ipatikane utukufu wa Uislamu. Iran haina urafiki wa namna yoyote na Israel na wala haitambui kama kuna nchi inayoitwa Israel. Hili ni jambo ambalo mataifa yote ya Kiarabu hayalifuati wala hayaina msimamo huo, bali karibu takriban mataifa mengi ya Kiarabu yako nyuma ya Marekani na yote yamekuwa yakitafuta usaidizi kutoka kwa Israel. Na hapo zamani ikiaminika kwamba Wayahudi au Mazayuni hawa ambao walikuwa wakiaminika kwamba wao ndio wana nguvu nyingi sana, wana upelelezi wa hali ya juu sana, wana mashirika ya kijasusi kuliko mahali popote ulimwenguni. Basi Waarabu wanapiga foleni kwenda kuomba msaada. Ziko nchi za Kiarabu ambazo walinzi wake wanaitwa ni Mayahudi waje wasimamie katika nchi za Kiislamu. Iran haiko katika hali hiyo, na Mwenyezi Mungu ndio ameitaja katika Qur'ani kwamba ndiyo itakayosimamia hadhi na utukufu wa Uislamu. Ili tuweze kwenda na mafundisho ya Uislamu sawa sawa, basi tuache vurugu za madhehebu. Tuache kujifanya kuwa sisi tuna madhehebu ambayo yanakufurisha madhehebu ya watu wengine. Sisi wote ni Waislamu na wajibu wetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufuata mafunzo ya maimamu zetu. Swala la maamuzi ya madhehebu gani sawa yasiyokuwa sawa yako mbele ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini ili Waislamu tuweze kupata nusura, tuweze kupata ushindi wa kupambana na maadui zetu, ni lazima tukatae kuchezewa na kuambukizwa chuki inayotokana na tofauti ya ibada zetu na madhehebu zetu. Tuwe wamoja ili tuweze kurejesha heshima ya Uislamu na ili tuweze kupata utukufu unaotokana na kuwa sisi ni Uislamu. Al-Islamu ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu ni chombo kilicho juu kabisa na hakuna kinachokuwa juu ya Uislamu. Kwa hivyo basi, ili tunapojikuta kwamba sisi tuko chini, tuko dhaifu, tunategemea kila kitu kutoka kwa magharibi, ili hali wao hawana chochote, hawana mafuta, hawana chochote. Tunajikuta sisi ni watumwa wa kuwatumikia watu ambao wanatumia fedha zetu wenyewe kutudhalilisha. Nitaka kwa leo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nikufikishieni ndugu zangu ujumbe huu kwamba taifa teule la Mwenyezi Mungu katika kusimamisha hadhi ya Uislamu ni taifa la Iran, kama vile Mtume alivyomwambia Salman al-Farisi kwamba Salman Farisi na kaumu yake, yani na Wairani wenziwe, ndio watakaokuja kuleta heshima na utukufu wa Uislamu. Na hivyo basi heshima ya utukufu wa Uislamu imekuja kuonekana katika miaka hii 45 ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, ya serikali ambayo ilianzishwa na Imam Khomeini na leo hii ikiendeshwa na Imam Ayatollah Ali Khamenei ambaye amesimamia misingi iliyoachwa na Imam Khomeini katika kuendesha na kupandisha juu Uislamu, na kweli Uislamu umekuwa juu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.